Wakiwa njaa kwa kutokuleta sadaka zetu na fungu la kumi, basi Mungu ameachilia laana juu yetu. Kwa hivyo ni kumaanisha hawa watu wanatumika katika madhabahu. Tukijua siri ya kushibisha tumbo lao, tutakuwa tumejua siri ya kuweza kubarikiwa, maana tutakuwa tumejua siri ya kumfurahisha Mungu. Tunapoleta zaka kamili na sadaka katika madhabahu ama katika nyumba ya Mungu, basi ni kumaanisha chakula hakitakosa katika madhabahu, katika nyumba ya Mungu. Na kwa hivyo kuna watu wanaotumika mahali pale, mtu atapata nini? Riziki yake pale, atapata mkate wake na ataweza kukula na atashiba na atafurahia na atasema mahali hiki chakula kimetoka na kiweze kuongezeka na kibarikiwe. Na sasa hapo ndipo Proverbs chapter 8 verse 17 na 18 inaingilia kati, ati ya kwamba dhahabu na fedha zote ziko kwangu na mimi ninawabariki nazo zote, nazo zinakuja na condition. Condition ni kufanya nini? Umeona hapa hivi amesema ya kwamba tumjaribu katika njia hiyo, tuone kama hatatufungulia madirisha ya mbinguni akatumwagie baraka hadi kukose mahali pa kuweza kuzihifadhi hizo baraka. Kwa hivyo tumekosa hizi baraka ni kwa sababu tumeacha nyumba ya Mungu imekaa hivyo. Na wakati wote Mungu anakubariki, huwa ana make sure amekubariki na mkate na amekubariki na mbegu. Mbegu si ya kula, mbegu ni ya kupanda, na mkate si ya kupanda, mkate ni ya kukula, hiyo ni yako. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati utajua siri kama hiyo, ama siri in short, siri ya kubarikiwa, siri ya kufanikiwa kifedha na kimali ni kutoa ama ni kuwa mwaminifu, sababu fungu la kumi inakuwa ni mwanadamu ako na deni la Mungu, ni kulipa unalipa, si ati unamfanyia Mungu favor. Fungu la kumi ni kulipa unalipa. Ndio maana Mungu anakuita mwizi. Mungu anatuita mwizi ama wezi ni kwa sababu fungu la kumi si tafadhali, si ya kutoa kwa hiari. Hiyo ni lazima, kwa sababu amekupea nguvu ya kufanya kazi, amekupea afya ya kufanya kazi, amekupea na kazi ya kufanya, na mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi unapopata mshahara wako ama unapovuna mavuno yako, mazao yako shambani, ama wanyama wako wamezaana, wameongezeka, wamekuwa wengi, mkumbuke Bwana katika yale, ili akaweze kuprotect hiyo mali yako, akaondoe wadudu wabaya ambao wanakuja kukula, akaondoe laana juu yako, akaondoe na kufunga zile mashimo zinatoboka ndani yako ambazo ukiweka pesa unakuwa ni kama umeweka misi zinaanguka chini. Ati utakula lakini hautashiba, utavaa nguo lakini utasikia uko uchi, utakusanya lakini yeye atakuja kutawanya, utaweka pamoja lakini ataweza kuzimelesha mabawa, zitaweza kupepea zikienda. Ni kwa sababu laana imekuandama, ni kwa sababu Mungu amekuita wewe na mimi mwizi katika kazi yake, katika nyumba yake. Lakini anasema ukuwe mwaminifu kwa ile kidogo unapata. Najua kuna mtu atasema sasa mimi nasipatangi maelfu mingi, sipati maelfu 100, hata sipatangi 10,000, hata sipatangi 5,000. Ile kidogo yenye unapata kama ni 1,000 unapatanga baada ya mwezi ama baada ya wiki ama ni kila siku. Kwa hiyo elfu kuna sehemu ya Mungu ndani. Kwa hiyo elfu unapata sehemu kumi ya kumi ya Mungu ambaye ni 100, hiyo hufai kukula, hiyo ni ya Mungu. Kama unataka baraka za Mungu, kama unataka kubarikiwa na Mungu, kama unataka kuinuliwa na Mungu, lazima ujifundishe kuwa mwaminifu kwa vile kidogo ambacho unapata, ili akaweza kukupandisha ngazi polepole polepole hadi akakuinua ukafika mahali ambapo anataka ufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Kwa hivyo sababu ni kwamba tumeacha watumishi wa Mungu wamekaa na njaa. Wakati mtumishi wa Mungu amejitolea kufanya kazi ya Mungu kwa sababu yako, ndiye kuhani wako katika haya madhabahu, na umemuacha akae na njaa kwa kutokuleta zaka kamili na fungu katika nyumba ya Mungu, basi automatically una attract laana ya Mungu katika maisha yako. Lakini automatically uta attract baraka za Mungu wakati una make sure Katika nyumba ya Mungu hakukosi chakula. Bwana asifiwe. Hiyo ndiyo njia moja ambayo nilikwambia nitakuonyesha ya kuweza kumkaribia Mungu na akaweza kukubariki na baraka zake za rohoni na hata za asili. Tuendelee kusikia inasema nini. Ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata kisiwemo nafasi ya kutosha au la. Kwa hivyo ni kumaanisha atatumwagia baraka mpaka tukose mahali pa kuweka, tuanze kupeana zingine kwa majirani na kwa marafiki na kwa watu wengine, sababu tutakosa, hata store zetu zitajaa, tutakosa mahali pa kuweka. Mstari wa 11 nasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye. Sikia sasa, ndio hiyo hapo, ndio sasa ile protection inakuja ya ulinzi kwa mali yako, kwa kila kitu ambacho unaguza na mikono yako. Ati ya kwamba nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutika matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Ya kwamba matunda na mazao na mizabibu utakayopanda katika mashamba yako ama mashamba yenu ama mashamba yetu, ati ya kwamba maua yake na matunda yake hayatapukutika kabla ya wakati wake. Kupukutika ni wakati ule mvua kali inakuja ya mawe, inapiga kama ile maua ya maharagwe yote inamwagika chini, unakosa huo mwaka kuvuna maharagwe. Hiyo ndio maana ya kupukutika. Ama inapigwa inararuliwa na ile mawe ya mvua mpaka majani yote inachanika, inakuwa imeisha, haiwezi kufunction tena, haiwezi ikazaa tena mazao. Mungu anasema atazuia na hiyo. Ati yule mdudu ambaye anakuja kukula atamzuia, atazuia asiweze kukula. Ni kwa sababu yeye Bwana mwenyewe ndiye atakuwa anakuwekea ulinzi katika kila kitu na katika mashamba yako. Yeye ni Bwana wa majeshi. Ati na mataifa yote watawaiteni heri. Mataifa yote watasema ya kwamba mmebarikiwa. Ni kwa sababu Mungu akikubariki, hata wale wamebarikiwa watakuita mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na baraka za Mungu ni zile ambazo hazina ama hazikuji na huzuni, bali ni baraka ambazo ziko very genuine. Bora nawe uko mwaminifu, naye anakubariki na baraka ambazo ni genuine. Vitu kama magonjwa na maradhi anakuondolea, sababu hizo ndio zinakuja kuharibu mali. Hizo ndio zile wadudu wanakuja kukula na kuharibu. Ana make sure magonjwa imekaa mbali na wewe na familia yako kabisa. Ana make sure kiangazi kimeondoka. Ana make sure mvua inanyesha katika wakati wake, wakati umepanda mazao katika shamba lako. Ana make sure matunda yako haitapukutika kabla ya wakati wake. Ana make sure amemkemea yule ambaye anakula hatakula tena. Ati yule na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Tutakuwa nchi ya kupendeza na mataifa watatuita heri. Yaani heri ni kumaanisha ni kubarikiwa. Tutaitwa wabarikiwa ni kwa sababu Bwana ndiye anatupigania na ndiye anayetubariki. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, Mungu ndiye anasema, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida, na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Unasikia vile watu wamesema moyoni mwao. Watu wamesema ya kwamba tumekwenda mbele zako kwa huzuni, tumekutumikia usiku wote na mchana wote kwa kuchoka, lakini tunapata faida gani? Tunaenda mbele zako kwa huzuni, tumepata faida gani? Kumtumikia Bwana ni kwa bure. Ndio manake watu wamekosa kubarikiwa, maana wamesema kumtumikia Bwana hakuna faida, kumtumikia Bwana haileti mazao, haina mavuno, lakini Mungu anasema ya kwamba kuna faida. 15 anasema, na sasa twasema ya kwamba Wenye kiburi ndio walio.